Karibu tena katika awamu ya pili ya mjadala huu ambapo tunapiga kurunzi masuala ya siasa ambayo yamejiri humo nchini na mengine yanatarajiwa kujiri kuanzia siku ya Ijumaa na kusonga mbele na hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa. Lakini nataka nimjumuishe katika baadhi ya masuala ambayo tumekuwa tukiyazungumza hapa katika mjadala huu kabla aingie ama kujumuika nasi. Karibu sana mheshimiwa wa kike kutoka kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, ambaye yupo hapa studioni nasi. Nataka tu tuanze katika serikali ya Kenya Kwanza imeanza kulaumiwa kwamba imekuwa serikali ya kukiuka sheria, maanake inafanya maamuzi ambayo yanaonekana ni kama yanaiga serikali iliyopita ya Jubilee.
Inavunja sheria hadharani, yani ni kama tena sheria si kitu kabisa. Serikali ya Kenya Kwanza imeshakondesha Wakenya na haitakani kutukondesha zaidi, kwa sababu mzigo ambao mwananchi wa kawaida, mama mboga amebeba hauhitaji tena azindiliwe mzigo mwingine. So ingefaa Rais Ruto asivunje hata Article 10, tukianza na hiyo, asivunje tu akiona aidha ni marafiki zake ambao wanamudanganya au yeye mwenyewe anataka Wakenya wamsaidie kufurahisha marafiki zake, kwa sababu hawa watu ambao ameleta kupitia hiyo appointments za CAS hakuleta hata sisi katika bunge. Mheshimiwa ndio huyu hapa, hatukuwa vet, tulishtukia tu ni kama kupatia mtoto uji ambaye hataki kukunywa, meza meza meza. Na ni vizuri wamepata samaki ambaye amefumba mdomo katika kotini, akakataa kushikwa na hiyo ndoano. So nashukuru sana wale majaji ambao wameirudisha, wameikataa, kwa sababu hiyo, kusema kweli, punda amechoka. Na President Ruto asizidi kuvunja vunja sheria, kwa sababu itabidi yule mtu wa kawaida sasa mwenyewe aanze kumkemea, kumkomesha na kumwambia kwamba atoke katika hiyo ofisi. Sisi tumechoka, tulitumwa kuprotect constitution, yeye anavunja constitution. Tulitumwa kutetea wananchi, maisha tayari hali si hali, yeye hafeel, hasikii, haambiliki, hasemezeki, juu kila siku hata kesho tukiamka atakuwa ameamka na maneno mengine. Kwa hivyo sisi upande
Na uteuzi wa David Ndii na Malala katika kukaa katika baraza la mawaziri, kwako wewe kuna kaaje?
wanafanya nini huko? Kwani hao ni mawaziri? Au wakitaka wakuwa wanaangalia kama vile watu wametuangalia sasa kwa TV wakiona, alafu wakiona makosa hapa na pale waende wa advise mawaziri huko na nje. Lakini kukaa na hao in decision making and everything, na hawajapewa, hawajakuwa bestowed authority to do that. Hiyo tena ni njia ya mkato ambayo tunapinga, tunakataa. Hiyo ni tena zawadi tu ambayo wanapewa kwa sababu ya kazi ambayo walifanya ya ping pong kusaidiana huko hii Kenya Kwanza government. So wanakaa pale illegally, watoke huko. Mawaziri wafanye kazi yao.
Na Mheshimiwa Gakuya, uamuzi wa kumwingiza Malala umekuja tu wiki moja baada ya kusema tunataka kuwakagua hawa mawaziri kile wanachofanya. Baadaye wiki hiyo hiyo tukaona naye ni kama amepewa ile nyama anyamaze kwa kuingizwa katika baraza la mawaziri.
Kwanza nataka kukanusha matamshi ambapo mwenzangu mbunge ameyatamka hapa kwamba ati finance bill ni kuvunja sheria kwa kiongozi ambaye ni kiongozi wa sasa, na nimwambia kwamba hakuna budget yote katika nchi yote duniani itakayoweza kupendekezwa na ikose kuwa na ratiba ya finance bill. Kule fedha hizo budget itaitafuta, na finance bill lazima ipelekane na budget every financial year. Na tukubaliane kwamba
Hapo kwenye finance bill tutafika, ndio hilo swali langu linalokuja.
Hatujafika.
unajua yeye amesema ni majaji wamekwenda kotini waka
Amezungumzia kasi.
no
Kas.
Amezungumzia kasi. Jibu hili la finance bill litakuja.
kwani Mama Mboga alikujia wapi? Mama Mboga alikujia finance bill. Kwa hivyo sikukosea kusikia.
Haya, sawa.
Nisikia. Na kwa sababu kama unataka tukuje hapo, acha niende hiyo ya D.
Ya Ndii na Malala.
Hiyo basi tutakuja. Na niseme ya D vile vile. Mimi nitaiona kwa mara mbili. Mara moja ni kwamba bunge Na cabinet ni ya cabinet 22. Hayo ndio yameorodheshwa na katiba. Na kwa hivyo wale wengine wote wanaweza kaa kwenye kikao hiyo kama rais ameteua maybe because sheria inamkubalia kuanzia 14, kwa hivyo si lazima ile inaitwa maximum, anaweza tumia ile minimum. Na kama ako na minimum ya 22 mule ndani ya ile cabinet, mimi naona kikao dharura ya cabinet mara kwa mara unaweza hitaji watu wa ujuzi fulani, wanaitwa legal advisors or any other sector advisor, ambayo ungetaka wajadiliane na ile cabinet yako waweze kufika mahali fulani na kutatua jambo fulani. Na kwa hivyo hiyo singeona kama ni kasoro. Kitu ningesema ni kasoro nikiwa ni permanently hawa watu wote ambao ni those advisors pamoja na SG watakaa pale, kwa sababu nakumbuka hata huyo alikuwako hata kama alikuwa ameteuliwa kama waziri na alikuwa hata kama hana portfolio. Na nakumbuka kulikuwa na pendekezo ya huyu jemedari alikuwa wa NMS, na nikakuta kwamba ambaye leo ni waziri wa maji alikimbia kotini akapinga jambo hilo na koti ikatupilia hiyo jambo.
NMS. Pinga.
Na kwa hivyo ningesema rais kama angependa SG awe akikaa pale ndani ya cabinet, angebakisha kiti moja ili apitie mlango huo, so awe well protected by the constitution. Lakini kama angewahitaji kwa muda ikikaa jambo hiyo ni sawa, hata informally hakuna shida, lakini formally ikiwa ni permanent, hapo ndio naona kutakuwa na vuta kuvuta kidogo.
Masaki,
Nadhani ni labda hatukuelewa vizuri.
tueleweshe.
SG wetu kuketi katika baraza la mawaziri ni haijawekwa kwamba imekuwa permanent, na ile kuapishwa liapishwa ni kuchukua ile inaitwa oath of secrecy, not oath of office. There is a difference. Kuna utofauti mkubwa sana, na yeye ako pale kuhakikisha kwamba ile ajenda yetu ambayo tuko nayo, ambayo rais aliambia Wakenya anajua, lakini lazima ujue kwamba chama, wananchi wanaangalia chama ambayo iliingiza rais mamlakani ni chama chetu cha UDA.
Hivi rais hajui ajenda yake? Hivi
Yule ambaye anaangalia ama anapima ile ajenda yetu ambayo ya rais na mawaziri ni chama chetu kupitia katibu mkuu wetu. Na ndio pasa sisi tunasema kwamba na mapendekezo yetu kwamba yeye lazima awe ameketi pale kuhakikisha kwamba wale mawaziri wote, wizara zote zinafikiana na yale malengo yote ambayo iko kwa manifesto yetu ya chama. Hatutaki wakati tutakuwa tunarudi nyuma kwenda kukampeni, wananchi wetu wanatuuliza yale ambayo ulituahidi hayajaweza kufikiana na yale ambayo wizara zote ambazo zilikuwa zinaketi katika baraza la mawaziri. Ndio pasa sisi tunasema kwamba hatujaona kwamba ni yoyote, na kumbuke kwamba yeye hapati marupurupu yoyote katika hiyo baraza la mawaziri. Halipwi ati kuketi katika hiyo baraza la mawaziri. Yeye tu anaenda pale kurepresent ama kuwakilisha mapendekezo yetu na manifesto yetu ya chama. Ndio wakati mawaziri hawatarudi, Suleiman, mawaziri hawatarudi kwenda katika kukampeni.
nitarudi tu pale pale.
Ni sisi kama chama tutarudi kwenda kukampeni na kuhakikisha kwamba tunaambia wananchi kwamba yale yote ambayo mlipendekeza ama tulipendekeza yote yameweza kuafikiwa. Ndivyo.
Hakuna kitu ambacho waliahidi ambacho wanafanya. Wanalipua constitution, wanabomoa wananchi, wanadoea kila kitu. Hata kukaa kwa hiyo kikao ni kudoea. So wawache tu kutumia matamshi mengi yenye nafanana kama kunipaka Blue Band, mi upaka Vaseline. So tusemeane tu hapa ukweli. Hakuna hata hiyo kasi ya watu 50. Ruto alisema itakuwa 50-50. Tuseme tu sasa ilikuwa kweli, ingekuwa hata labda inafanya hata mimi Catherine ninyamaze kidogo. Angekuwa ameweka wanawake 25 na wanaume 25, kwa hao wanaume kukwe na walema pia hapo, eh?
People living with disability na vitu mingi, lakini makosa ni makosa.
Lakini labda
Kubali.
Mheshimiwa Catherine.
nirejelee tu kidogo tu, nirejelee Suleiman.
Mheshimiwa Catherine.
Ile kitu ambayo tungeweza pia kupinga, watu wa Azimio wawache unafiki. Kuna unafiki kubwa sana Azimio.
Unafiki upi haswa?
Huu unafiki ni wakati gharama ya maisha pia ilikuwa juu, wakati wa serikali ambayo iliyopita hawakuwa wanazungumza, walikuwa wamenyamaza. Kulikuwa na wale ambao wasaidizi wa mawaziri walikuwa pale katika hiyo serikali, hawakuzungumza. Lakini leo wamejitokeza kwamba wanazungumzia gharama la maisha imepanda juu. Kuna wale makatibu ambao wamechaguliwa kuja kusaidia, wamewekwa pale, lakini hawataki kuzungumza ukweli. Lazima tuwe katika siasa ambayo tunazungumza ukweli ambao vile upo. Ndio hatujakataa gharama ya maisha imepanda, ndio iko juu, lakini hii gharama haikuletwa leo.
Na hii
Ililetwa na ile serikali ambayo ilipita, ambao hao wenyewe walikuwa katika hiyo handshake government.
ukiwa kiongozi mzuri hausemi vile ilikuwa itakuwa pia.
Okay?
Uangalie saa hii watu tayari wako na depression, mental health ina rise kwa sababu ya kushtuka uongo ambao waliambiwa, na sasa wanaona tofauti ndio inatendeka. So unataka ukue kiongozi wa makaburi ama unataka ukue, lazima ukuwe na temporary solutions, short term and long term. Hatuoni, tunaona tu theory after theory, tumechoka kusoma stories.
Naam, Mheshimiwa Manyo, sasa hivi mmepanga kurudi kwenye maandamano.
Unajua
Maandamano haya ambayo mnataka kurudi Sabasaba siku ya Ijumaa, lengo lenu kuu ni lipi?
Tunawakilisha matakwa ya wananchi, na kama watu magwiji wa siasa wameona wamefika, hawasikii lugha ya mtu wa chini, watasikia hiyo siku. Kwa sababu mtu akisema hata kwanza sana sana huyu ni youth, sijui youth nini wa UDA huko.
Youth leader, naam.
Kuna wanafunzi ambao walijiandikisha wakifika 18 years kwa sababu ya kuwa excited, wakachukua certificate ya KRA PIN na wako university bado. Hata kuona one meal a day ni shida. Sisi wanaheshimiwa tunawasaidia. Anasema mama, leo nalala njaa, na anaambiwa kuanzia uko 18 years mpaka saa hii haujalipa tu ushuru, kwa hivyo penalty lipa 2000 2000. Serikali ina hepa hepa their roles. Intakana wawe wanaelimisha watoto vile umechukua hii certificate ni hivi, ni continuous, because mtoto mwenye hajawahi fanya kazi, hajawahi fanya biashara, hajawahi ona profit, anadaiwa pesa kama ile ya nini? Vitu tu vidogo. So lazima maandamano iwe ndio lugha rahisi ambayo mtu anaweza elewa mwenye ana kiburi na kujisikia sikia, kwa sababu ukiona viongozi ambao tungesema labda huyu ana utu, wanapiga vifua sana.
Lakini ni maandamano yenye tija ama ni maandamano tu kwa sababu mnataka kuathiri biashara na kufunga nchi?
Hatufanyi kuathiri biashara. Wenye kupanga kuathiri biashara ni watu wa Kenya Kwanza. Hata siku ingine wamechukua lori wameenda wamechoma, wamesema watu wa Azimio wamechoma, alafu hiyo story ikaisha hivyo. Sisi tunataka bei ya vitu zirudi chini, hali ikuwe hali, tusifinywe tukafinywa mpaka ifike mahali tuseme no.
Walikuwa wamevaa jezi gani hao? Ukatambua ni wa UDA.
So kabla kuja kuwa kubaya,
Wako hapa kujitetea, wacha tuwasikize. Mheshimiwa Gakuya.
No, kwa sababu kweli ni vizuri tuelewe kule tunatoka na kule tunaenda kama nchi, na ni vizuri tujue hata kama Kibaki alifanya uchumi wa nchi hii na akaweza kuukomboa mahali ulikuwa umekwama, ni lazima tujue ni wapi tulijipatia mzigo mzito zaidi, na mzigo ambao umetulemea kiasi, kwa sababu Kibaki miaka yake 10, hata wakati alikuja akawa na National Accord na akawa na a very bloated cabinet, bado uchumi wake ulianguka wakati wa farakano na bado akarudisha laini hata kama alikuwa na tatizo hili. Lakini tulienda tukakuja na katiba mpya. Katiba mpya ilileta serikali nyingine ya 47, serikali ambao ni lazima ziwe feded na serikali kuu. Na mimi nikitafakari naona wakati resources ziko kwa meza moja namna hii, kuzigawa ni rahisi na kuenda kutekeleza jambo unalotaka ni rahisi, lakini usikatakata to pieces namna hii namna hii iende kwa 47 other portions, hiyo pesa kurudi kuipeleka mahali ifike ione kazi imefanya ni ngumu sana. Kwa hivyo tulifika kiwango hiyo tukajipatia katiba na serikali hizo kwa sababu tuliona ndio inatufaa na tukaingia hapo.
Naam.
Na ukiangalia ujiulize kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta aliaccelerate Kwenda kufanya development na pesa ya kukopa. Ni kasoro ilikuwa wapi? Anza inakuambia mali alikuwa akiokota domestically haikukuwa ikitosha manufaa ya kulipa maslahi ya mishahara na kadhalika, na kwenda kwa kaunti na kubaki pesa ya development. Na hivyo sasa tuko na serikali ya William Ruto, akifuata hiyo mtindo vile vile atatuacha serikali ya Kenya ikiwa na trilioni kama 20 za madeni. Inagojewa ije ilipo na nani? Na malaika ama ni sisi? Uhuru sasa amekitoa, amenenda, amewacha trilioni 9 na amewachia Wakenya walipe. Na tunapepesha William ni kama yeye ndiye ameleta hizi madeni yote, na ni jukumu atimize kulipa madeni na si madeni peke yake. Serikali yake haiwezi kuwa ni serikali ya kulipa madeni peke yake, ni lazima ifanyie wananchi kazi. Itatoa wapi hela za kufanya kazi?
Nataka kusema kitu moja.
Kwa hivyo either tuende barabara ile Uhuru walienda, tuendelee kukopa, ama tujipange, tuwe na intervention locally, tujikakamue zaidi kidogo, tujipange tuweze kwa sababu shida hizi ya Waganda na si ya Wasomalia, ni ya Wakenya.
Naam.
Hata kama ni Waazimio wajue ni Wakenya na watahepa hapa.
Nataka nimjumuishe Masaki. Jana Rais William Ruto alisema kwamba lazima atafute ratili ya maendeleo na vile vile ambavyo pesa zile ambazo atakazotumia. Hili ataliwezaje? Atalifanya vipi ndio asiumize wananchi?
Jambo ambalo tumependekeza, na hiyo ni ambalo lazima tuelezee wananchi ukweli. Lazima tukubali tutaweza kuendeleza uchumi wetu kama tutaweza kukusanya ushuru. Ni hiyo tu jambo, kwa sababu vile mheshimiwa amesema hatutakuwa tu serikali ya kusanya ushuru na kulipa madeni. Lazima pia, kwa sababu baada ya miaka 5 wananchi watataka kujua wewe haukuwa kwa ofisi tu kwa sababu ulikuwa unasanya ushuru na kulipa madeni. Wapi yale malengo ambayo ulikuwa umeweka kama chama, tulikuwa tuko na manifesto, imetimizwa namna gani? Itaweza kutimizwa kwa sababu tumesanya ushuru na tumeweka katika development yetu. Na hiyo ndio maana sisi tunasema kwamba ni lazima tuambie wananchi ukweli. Tuache siasa za porojo na unafiki ambayo tunaona wenzetu ambao wanazungumzia. Ndio tumekubali gharama ya maisha iko juu, lakini lazima tujue hii changamoto ambayo tuko nayo sasa leo ilianzia wapi? Ilianzia nyuma, ndio sababu sisi lazima tuweze kutatua. Bora tusipofanya hivyo tutaendelea kukopa madeni, tutaendelea kuingia katika madeni mingi huku nje, na ni nani atakuja kuzilipa hizi madeni? Lazima tukusanye ushuru, na hata hawa waheshimiwa ambao wanazungumza kweli wanategemea hizi fedha ili kwenda kufanya ile maendeleo katika huko mashinani. Bora wananchi watauliza baada ya miaka 5, yule wewe tulikuchagua ulienda kule bunge, ndio ulikuwa unaenda kutuwakilisha, lakini wapi maendeleo? Ni vizuri kwamba tuweze kuzungumza ukweli, tuelezee wananchi ukweli kwamba haya yote ambayo tunafanya ni kwa muda mfupi, ili tuweze kustabilize economy wetu, tupate chakula ya kutosha, ambayo gharama ya maisha ambayo imeongezwa juu kwa sababu ya chakula, ili tuweze kusaidia katika kustabilize economy yetu.
Na kitabu upatie, ili upatie nafasi. Kuna jambo nitasema hapa. Kuna watu wanataka kufanya campaign ya kuleta kasuba kwa Mkenya kwamba usilipe kodi. Mimi ningewapendekeza hao ambao wanataka kuleta kampeni ya aina hiyo. Ndugu yangu Kalonzo Musyoka ni beneficiary wa retirement package kama vice president. Raila ni beneficiary wa taxpayers money kama beneficiary wa retired prime minister. Maseneta wao wanakula kwa Exchequer, magavana zao wanakula mishahara ya Exchequer. Kwa hivyo wakati mtu ataamka kwenda kwa mikutano kusema tuende njia hii, ujiulize swali, na wewe baada ya siku 30 utahitaji kitati iende kwa akaunti yako, ama kwa sababu unaenda kusema kodi zilipwe, ni magic itafanyika, mishahara ije kwako. Na kama ni development, katiba inasema across board 290 constituencies lazima maendeleo iende constituencies, na lazima pesa iende kwa kaunti zote 47.
Naam. Naam.
Mumesema tusilipe kodi. Ni miujiza gani itafanyika pesa ifike kaunti?
Wacha Mheshimiwa Catherine anajibu
Niambie, tuambieni.
Swali ni kwa nini wananchi hawaamini tena?
hilo.
Kwa sababu corruption level hamjaishusha. Ilianza na majina makubwa makubwa tu hayo hayo, unasikia mtu anasema hazikupotea mingi sana, zilipotea kidogo tu. Inamaanisha sasa bado kuna wizi. Pesa inaenda wapi?
Mheshimiwa Catherine, Utatuzi utatoka wapi? Manake mumeshailaumu, mushaipaka tope. Nyinyi utatuzi wa hii serikali kwa nyinyi kuwapa ushauri, mnawapa ushauri gani ili waweze kumsaidia huyu Mkenya?
Sava ifunguliwe kwanza, kwa sababu wengine tunajuta tu, kwa sababu kama baba angekuwa pale watu tungekuwa tunapitia hii. Lakini kwa sababu tuko nayo tayari tunajikuna tunapojipata sisi. Chenye tunataka tu ni uongo mingi ipunguzwe. Wananchi wanaumia, times are bad. Mtu alikuwa anapata 18,000, saa hii hiyo vitu mingi imeingizwa ingizwa hapo kwa finance bill. Huyo mtu hata wahi pata vile anatoka kwa madeni. Atakuwa anatoka kwa deni akiishi kwa deni. Na hata mama mboga transport, ukiona fuel hiyo wameongeza transport ya mama mboga vile alikuwa anatoa mboga zake marikiti akipeleka mahali anapeleka itakuwa very high. So inamaanisha hata goods, demand ya goods itaenda chini, supply itaenda chini. Na hiyo ndio naangalilia kwa hospitali hakuna dawa. Ukienda sahi unaambiwa kuja na glove yako, enda nunua shindano yako.
Hii ni hospitali gani?
Hospitali mingi sana.
Kama mojawapo
Sisi tunatembea tukiomba hizo vitu kama wabunge. Ni ile tu waezi sema.
hizi ziko Busia.
Hata Busia hospitali ukienda hakuna dawa, hakuna juzi kuna mama alizaa, amezaa watoto 4. Vitu mingi hakuna pale. Ni ukweli tu tuseme so that tuweze kuona tunasaidiana wapi.
Lakini mimi
Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda, sekunde 30, muda umeisha.
muda imeisha. Yes.
Sekunde 30
Asante. Yangu ningetaka kuchangia niseme hivi. Hii ni nchi na ni ya Kenya na inatuhusu sisi wote. Yule ambaye anataka kusema ati tunafinya mtu, tunafinya mtu, mimi ningetaka kusema mkuje na solution.
kabisa.
Mtuambie yes, sisi tuko hapa kama minority kwa sababu hakuna upinzani siku hizi. Na tunasema hivi, mkichukua ile mwelekeo, shida madeni hayo itatalipika. Na tukiwa mwelekeo mwingine tutaweza kusonga. Manyumba kama hii unataka kujenga nazo utaifanya namna hii. Na tusije tukawa kwenda kwa wananchi kulaumiana peke yake, tuende kulete suluhu, tuulizane, ndio hii kiatu inatuuma, inatuuma wote. Wewe William, badala ya kuchukua rungu hiyo, chukua hii, kwa sababu hakuna vile William atafanya miujiza chakula iwe kwa meza. Na ni lazima
Na suluhu
Asante kwa sekunde 30. Masaki, neno lako la mwisho.
Ni vizuri kwamba tueleze wananchi ukweli ambao uliopo. Ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tumerejesha uchumi wetu mahali ambao unafaa, mahali rais wetu Kibaki alituachia. Lazima tuambie ukweli. Na ukweli mambo mengi ambayo tumefanya, tukizungumzia kwa haraka, tulisema tunaweka maneno ya Hustler Fund ambayo tumeweka. Wakulima wamepata fertilizer, wamepata.
Hizo tushazifahamu.
Ni vizuri tuambie wananchi ukweli, tuache siasa za porojo. Wale ambao wanasema maneno ya demonstration wako na njia mbadala zingine ambayo wanaweza tumia ku hold accountable, executive accountable. Tuache siasa za porojo tu na kelele.
Asante, tuache siasa za porojo.
suluhisho iko na mwananchi. Wenyewe walijidai bottom up. Wamerudi kwa mwananchi wakamuuliza anatakaje. Wanakaa kule juu kwa bata na Blue Band, wanaamulia kule juu, wanalimbikiza wananchi. Suluhisho itoke chini.
Asante sana. Huyo ni
na yeye ni mbunge, yeye ako wapi? Anakulia wapi?
asanteni sana. Hawa ni wabunge ambao na ni wanasiasa. Wao wanalipwa kuzungumza na kutetea maslahi ya wananchi wao. Kwa hivyo nikiwapa nafasi wataongea mpaka kesho asubuhi, lakini niwashukuru sana kwa kutenga wasaa wenu kuja katika kipindi hiki. Mimi sina la ziada ila kusema asante sana kwa kuweza kunipatia sikio, macho yako na muda wako magharibi hii kuweza kusikiliza na kutazama kipindi hiki. Niseme kwa heri kwa sasa, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.